إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله عباد الله حق تقواه، واعلموا أن من اتقى الله نجا. Ashukuriwe Allah jalla thanauhu. Sifa njema na kamilifu na tukufu ni zake Allah. Allah anastahiki haya yote yeye mwenyewe bila mshirika. Allah ni umoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wake, hakuna mtume baada yake. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya kweli ni maneno ya Allah, na njia ya kufata ni njia aliyotufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mambo mabaya ni mambo ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah, ukweli wa kumuogopa kwa siri na kwa wazi, kwa hali ya sisi kutekeleza yale aliyotuamrisha Allah na kuacha yale aliyotukataza Allah, kwa hali ya sisi kufata yale mafunzo aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuacha yale aliyotukataza na kutokuzidisha katika yale ambayo hakuyafunza. Ndugu zangu Waislamu, inna min a'zami ni'amillahi ala ibadihi an shara'a lahumun nikah wa ja'alahu sababan lil'iffa wa baban lilmawaddati warahmah. Qala ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Ndugu zangu Waislamu, hakika neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake ametupa binadamu ni kutuwekea sheria ya ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya ndoa kuwa sababu ya mtu kujiepusha na uzinifu, na akaifanya ndoa kuwa ni mlango wa mapenzi na huruma. Allah anasema na katika aya zake na alama zake, Ni kukumbieni wanawake ili mpate utulivu kwao, na akaweka baina yenu mapenzi na huruma. Ibadallah, fa inna nikah laysa mujarrad alaqatu dunyawiya bal huwa ibada wa qurba ila Allah. Waja wa Allah, hakika ndoa sio tu mawasiliano ya kidunia, kwa kuwa tuliumbwa tuoane tuzae na ni dunia. Hapana, ndoa ndugu zangu Waislamu ni ibada ya kujikurubisha kwa Allah. Idha salahati niyya, pale ambapo nia yako itakuwa bora pale ambapo unataka kuoa. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba ndoa ni dini, na kama ukienda kinyume na dini unakosea. Wamekuja watatu kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuwa nyumbani kwake, wakawakuta wake zake kama ilivyokuwa ada, wanawauliza min warai lhijab, maisha ya Mtume. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawaambia hawa watu watatu, Mtume yuko kadha na kadha na kadha. Waliposikia umoja akasema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo Mtume ameshasamehewa, ametumwa, akachaguliwa, ana mke na ana wake, anasali na analala, anakula na anafunga. Umoja akasema mimi sitolalaga usiku, kila usiku nitasali. Mwingine akasema mimi sitokulaga mchana, kila mchana nitafunga. Mwingine akasema mimi sitooa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliporudi nyumbani kwake, wakampa habari iliyotokea, akaenda moja kwa moja msikitini, akapanda mimbari na kuwaita watu, wakakusanyika msikitini. Akasema ni watu fulani ndio wamesema kadha na kadha na kadha, hakika mimi ni mcha Mungu zaidi yenu na mwogopa Allah zaidi yenu, lakini ninakula mchana na ninafunga, ninaswali usiku na ninalala, wa atazawaju nisa, na ninaoa. Faman ghariba an sunnati falaisa minni, atakaye kwenda kinyume na sunna yangu hayuko na mimi. Waja wa Allah, ndoa ni ibada, ndoa ni dini, ndoa ni kujikurubisha kwa Allah. Bila shaka Allah aliwapa ndoa nyeusi wale ambao walikataa kuoa, akasema Allah, warahbaniya ibtadauha, na kutokuoa wamezua hili halimo katika sheria. Waja wa Allah, kwa kuwa ndoa ni ibada, bila shaka Muislamu inabidi aichukulie na umuhimu, inabidi aichukulie kwa taratibu, inabidi aijue kiuislamu. Fanikah takhtalifu ahkamuhu biikhtilafi hali linsani, hakika ndoa inatofautiana hukumu yake kwa kutofautiana kwa hali ya binadamu. Faqala Musa al-Hajjawi fi Zad, anasema Sheikh al-Imam Musa al-Hajjawi katika kitabu chake Zadul Mustaqni', mlango wa ndoa, anasema wa huwa sunna, ndoa ni sunna, wa fi'luhu ma'a shahwa afdalu min nawafili libadat, na kuoa pale ambapo una matamanivu ni bora kuliko sunna zote. Wayajibu ala man yakhafu zina bitarkihi, na ni lazima ndoa kwa yule ambaye atahofia kuzini endapo hatooa. Hapo akaweka katika Sharh al-Buhuti, akaiweka aya, akaweka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inayosema ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa minkumul baa falyatazawaj, yule ambaye atakuwa na uwezo aoe.
Kwa hiyo waja wa Allah, ndoa inatofautiana hukumu kwa kutofautiana na hali ya mtu. Ikiwa kwamba wewe uko sawa na matamanivu yako hayakutumi kufanya maovu, basi kuoa kwako ni sunna. Na endapo matamanivu yakakutuma katika kufanya maovu, basi kuoa kwako ni lazima, ni lazima, hata ukiwa na uwezo ama usiwi na uwezo. Ndugu zangu Waislamu, fanikah yahfadhu din, ukioa utahifadhi dini yako, kwa kuwa nikah, ndoa ni nusu ya dini kama inavyosemekana. Ndoa ni stara ya kijana mwanaume kama vile mwanamke. Ndoa ni kuepuka na shari nyingi ambazo zinazozunguka watu, bali ndoa inamfanya mtu aichunge dini yake vizuri. Ndoa inasababisha macho yako yateremke chini pale ambapo utakuwa na yale unayomiliki. Ndoa inachunga utupu wako na uzinifu bila kuzagaza uzinifu na uchafu duniani. Ndugu zangu Waislamu, fanikah yuqimu usratan salihatan ta'budu Allah. Ikiwa kutakuwa ndoa ambayo ilikuwa na nia nzuri mwanzo, basi zitasimama familia zenye kuwa na dini zinazomuabudu Allah. Ndugu zangu waja wa Allah, hakika ndoa ni ibada na kila ibada ina sharti zake. Sharti za ndoa ni tano. Ikiwa moja itakosekana, basi ndoa hapa hakuna. La kwanza, ridha zaujaini, wale wanaooana waridhiane, aliyeolewa aridhike kama anakubali aliyenioa, na anayeoa aridhike kwa mwanamke ambaye anayemuoa. Wujudul waliyi lmar'a, kupatikane wali ambaye ndiye kiongozi wa mwanamke, baba yake, kaka yake, kijana wake na wengineo katika mawalii, na hapa siyo nafasi yake. Kwa hiyo waja wa Allah, akipatikana wali na wakaridhia wenye kuoana, wapatikane mashahidi. Jambo la nne, ipatikane mahari, na jambo la tano, kukosekane jambo lolote ambalo linalosababisha hawa wawili wasioane. Na hili likipatikana, basi moja kwa moja ndoa imekuwa. Yani mwanamke akiwa ridhaa kuolewa, mwanaume akiwa ridhaa kuoa, wali wa ndoa akamwambia mwanaume, nimekupa mtoto wangu, na mwanaume akasema nimekubali, na mashahidi kwenye kutolewa mahari wamepatikana, na hawa wawili wasiwe na jambo linalowaziwia kuoana, kama vile kaka na dada, mama na mtoto, mtu na mtoto wa mke wake, na haya yote katika yale ambayo yanaziwia watu wawili kutokuoana. Ikiwa haya mambo manne yanapatikana, bila ya shaka, haya mambo matano yakipatikana, bila ya shaka hapa ndoa itakuwa imekamilika. Ibadallah, laqad intasharat fi zamanina fitanun adhim, hakika katika zama zetu hizi imeshazagaa fitna kubwa. Katika fitna hizo, taakhiru ziwaj bila sababu, kuchelewa ndoa bila sababu. Kijana miaka 25, 26, 27, 30 hajaoa na hakuna sababu inayomziwia kuoa. Hii ni makosa, huyu ni ufisadi. Tahawun fil alaqati almuharrama, kusaidizana katika relasio za haramu. Baba, unamuona kijana anaingia kwako kwa binti yako, kila siku wanaongea, mwaka miaka miwili, simu hazikatiki, wanapanda na wanashuka, wanatembea hadi kusafiri, na wewe unawasaidia. Huyo ni mtu wake. Alaqati almuharrama, alaka za haramu, wanayafanya haramu, na wazazi mnawasaidia. Naam, wazazi mnawaunga mikono vijana, tunasaidizana.
Kwenye fikra ya upuudhi, kwenye fikra ya mawasiliano yasiyokuwa sawa. Tukizidisha haya, bila ya shaka tunakosea. Ndugu zangu Islam, taqlidu ghaira almuslimina fi fasadi alalaqati, kuwafuatilia wasiokuwa Waislamu katika relation zao zinapelekea relation za Kiislamu ziweze kuharibika. Mwanamke ana usemi, mwanamke kiongozi wa mwanaume ndani, na mimi nina sheria napaswa kusema. Na haya hayatoki kwa Waislamu, haya yanatoka kwao. Farijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni viongozi wa wake zao, kinyume na uasilia wa hali tunazoiga katika mila zisizokuwa za dini yetu za kumuinua mwanamke kiasi ambapo nyumbani mwanaume ndo anakuwa kuchunga watoto na kunyumba, na mwanamke ndo anakuwa kuleta chakula ndani. Ndugu zangu Waislamu, haya ni ufisadi na huku ni kuharibisha mujtamaa. Bila shaka sote ni wachungaji na kila mchungaji ataulizwa na yale anayoyachunga. Kwa hiyo mwanaume utaulizwa kwa mwanamke unayemchunga na watoto. Sio mwanamke ataulizwa kwa kuwa anakuchunga we, hapana, ataulizwa kwa kuwa anachunga ya kwako, sio anakuchunga wewe. Waja wa Allah, hizi alaka za kizungu, alaka zisizokuwa za Kiislamu zinaharibisha ibada ya ndoa kwa familia nyingi, mpaka inaonekana ikiwa kwamba familia haijafanya kadha na kadha na kadha, hii ndoa haiko sawa, mbona mimi mme wangu hanifanyii? Tizameni tunapoelekea waja wa Allah, tizameni tunapoendea, tizameni hali tunaofikia, mpaka wazee wazima wanakuwa wanasherehekea anniversary ya mariage yao. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mila hizi hatukuziona kwa wazee wetu. Mbona wazee mliochelewa kufa mnatuletea nazo? Mila hizi hatukuziona kwa waliotangulia, kwa nini sisi tuzirithi? Haya hayako isipokuwa kwa wale ambao sio sisi. Ndoa ni ibada, na ibada lazima uitekeleze kwa kutaraji malipo kwa Allah. Waalamu anna al-usrata hiya asasul mujtama, eleweni ya kwamba familia ndiyo nguzo ya jamii. Familia unayoishi wewe na wake zako, wewe na mke wako na watoto wako, bila shaka hizi familia ndiyo nguzo, ndo asili ya mujtama. Idha saluhat salaha almujtama, ikiwa kwamba familia zote zitaongoka, zikawa familia za dini, zikawa familia zinazomwogopa Allah, zikawa familia zinazofata sheria, zikawa familia zinazotuma watoto shuleni wasome dini, zikawa familia zinazostiri wake, zinazostiri wake. Faajaban, ni maajabu mwanaume kuridhia mke wake kutoka kichwa wazi na kutembea. Ni ajabu mwanaume kujifaharisha kumvika mke wake suruali na kutembea barabarani. Ni maajabu mwanaume kumshika mke wake mbele za watu na kucheza mziki. Ni maajabu haya. Familia hazikuwekwa kwa ajili ya haya, hamkuoana kwa ajili ya haya. Fa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume anasema mbora wenu ni mbora wenu kwa wake zake, na mimi ni mbora wangu kwa mbora wenu kwa wake zangu. Waja wa Allah, utakuwaje mbora kwa mke wako bado unamtembeza uchi barabarani? Utakuwaje mbora kwa mke wako bado unamchezesha maringa mbele ya wanaume wengine? Utakuwaje mbora kwa mke wako bado unamsogeza motoni zaidi ya kumpeleka motoni? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuriwe Allah, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Kwa kupitia kutokana na mada inayozungumziwa, mada ya ndoa, kuna mambo mengi yanakwenda kinyume na asili ya ibada ya ndoa katika mujtamaa wetu, na kuna mambo mengi ambayo Waislamu wanakosea katika ndoa, na haya tunayasema, tuliyasema na tutayasema. Ndoa ni mwanaume na mwanamke kuridhiana, mahari kupatikana, mashahidi kuonekana na wali kumkabidhi mke, ndio ndoa. Na baada ya hiyo ndoa ni kuwaita Waislamu wakule na wajue kama umeoa. Kwa hiyo hakuna sehemu ya msomi kama tunavyozoea kwetu kwamba hii ni nafasi ya shehe katika ndoa, kama shehe hayuko hakuna ndoa. Hakuna. Na haya tumeyasema kufata mila za makafiri ambao wao mwanaume anashika mwanamke mkono, padiri ama pasta anaweka mkono anabarikia ndoa. Hakuna hayo katika Uislamu. Na ndio maana maswahaba walioa bila mtume kujua, na wakakutana na mtume barabarani. Mtume akamuuliza, mbona umenawiri, umeoa? Ndiyo, nimeoa. Fanya basi walima, tangaza ndoa yako. Hili lifahamike ya kwamba hakuna kitu kinaitwa baraka ya ndoa ya shehe, hakuna. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, mujtamaa wa leo umeharibika, na uharibifu mkubwa ni watu kusema katika yale ambayo hawana uwezo nayo kuyasema. Unaweza ukakutana mtu anahitaji kujua kusoma Qur'an, yuko anamkosoa yule ambaye mwanafunzi wake anaweza akamsomesha Qur'an. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni maajabu Waislamu katika mujtamaa, lakini insha Allah tunataraji kheri na malipo yaliyokuwa mazuri na kuzidi kuwa nasihi Waislamu. Muache kuingilia masala ambayo hayawahusu, yaulizeni kwa wale ambao wanaoyajua. Khutbatul haja ambayo tulizoea kusema kwamba ndiyo baraka ya shehe kwenye ndoa. Shehe anafika anasema innal hamdalillah mpaka mwisho wa khutbatul haja, alafu mtu anayeozesha anampa mwanamke. Hili jambo limetoka wapi? Anayesema khutbatul haja ni yule anayeozesha, wali. Unataka kumpa mtoto wako mwanamke kwa mwanaume, unamwambia yule mwanaume innal hamdalillah nahmaduhu mpaka mwisho wa khutbatul haja, kisha unasema mimi fulani baba yake na binti fulani na kuozesha binti yangu kwa mahari mliokubaliana na mengineo katika sura utakazozitaka. Huyo mwanaume anasema nakubali, na ndoa imemalizika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hilo ni la kwanza. La pili, kufanyia ndoa msikitini. Hili jambo lilithibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na lilithibiti katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, yani ni hadithi iliyokuwa sahihun muttafaqun alayhi. An Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhuma qala, anasema Sahl kwamba jaat imra'atu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat, hadithi ndefu. Kulikuja mwanamke kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nataka unioe, nimejitolea kwako. Mtume akamtizama, Mtume hakumpenda. Katokea sahaba mmoja akamwambia Mtume, nipe naye. Mtume akamuuliza uko na nini? Hadithi ndefu ikaenda mpaka pale ambapo akamuuliza, kuna Qur'ani umehifadhi? Ndio.
Akamwambia nakuozesha kwa hiyo Qur'ani uliyohifadhi. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika Fath al-Bari kitabu cha 9 karatasi ya 206 anasema katika riwaya Sufyan ibn Thauri, Sufyanu Thauri anasema kwamba hii ndoa ilikuwa msikitini. Kwa hiyo kuna ndoa zilizofanywa msikitini na Mtume yuko hai, na ndio maana wanachuoni wa madhehebu yote wanne wanaonesha istihbabu ya mtu kufanya ndoa msikitini. Anasema moja miongoni mwa wanachuoni wa Hanafi Al-Kamal katika kitabu Fath al-Qadir mujallad wa 3 karatasi ya 186 anasema wayustahabu mubashara aqdu nikah fil masjid, inapendeza kufanya ndoa msikitini. Katika madhehebu ya Maliki katika kitabu kinaitwa Minhal Jalil Sharh Mukhtasarul Khalil mujallad wa 8 karatasi ya 86 anasema jaza aqdu nikah bimasjidin wastahsanahu jamaa, inajuzu kufanya ndoa msikitini na wameipendekeza kundi ya wanachuoni. Katika madhehebu ya Shafi anasema Ibn Salah katika Sharh Mushkil al-Wasit anasema kwamba mjaladi wa 3 karatasi ya 561 anasema yustahabu an yakuna al-aqd fil masjid, inapendeza ndoa kupatikana msikitini. Anasema Al-Buhuti katika kitabu Kashaf al-Qana' matni ya Iqna' mujallad wa 2 karatasi ya 366 anasema wayubahu fihi aqdu nikah, na inajuzu kufanya ndoa msikitini, bal yustahabbu, bali inapendeza, kama dhakarahu ba'du al-ashab, kama vile baadhi ya wanachuoni wa Imamu Ahmad wanavyosema. Na hizi ndizo madhehebu nne, zote zinapendekeza kufanyia ndoa msikitini, na hao ni wanachuoni wa zamani, hao ni wanachuoni wa zamani. Kwa hiyo waja wa Allah, ikiwa kwamba utapata fursa kuifanyia ndoa msikitini, fa huwa afdal, ni bora, lakini sio lazima kufanyia ndoa msikitini. Unaweza ukaifanyia sehemu popote, sokoni, nyumbani, msale na mengineo. Na Muislamu ambaye hujaoa, jitahidi kujiepusha na mambo mabaya, mziki kwenye ndoa, kuchanga wanaume na wanawake kwenye ndoa, kuleta mwanamke mwolewaji sura wazi na amejipodoa mbele ya wanaume ambao hawajaoa na wenye walishaoa, waliokuwa mahrimu zao na waliokuwa ajnabi, na kuweka mambo katika ndoa yasiyokuwa. Hilo jambo tujitahidi Waislamu, bila shaka tutakuwa tunaifanya ibada itakayodumu na tutakuwa tunaongoza jamii katika tabia na katika njia pia na katika utamaduni uliokuwa wa Kiislamu. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'a marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.